Subiri manake baada ya mchezo wa Mtibwa unapangiwa mchezo mwingine ndio kacheze.
Ngoja, uje Makawila leo unajieleza sana leo.
Sasa unafanyaje? Mazingira yalikuwa magumu pale mpaka rais mwenyewe kageuka bodyguard, kageuka bouncer. Sasa sehemu kama hizo mimi nitakuwaje? Yaani pumzi imekata huyu.
Kabodi kidogo moja.
Anakalili wachezaji, anakalili mfumo. Pumzi shakata huyu, hamna kitu mle. Tuendelee naye tu kwa sababu ya viongozi kuendelea kukava.
Mwanengo, mbona ni Mwanengo?
Alipiga acrobatic moja nusu avunjike mgongo. Uwezo wako mdogo Manengo, utakuja kuumia. Sasa kama kila chance unakosa unafunga acrobatic. Manengo. Ile ndio ilikuwa kama kumchojoa mtu nguo katikati ya harusi. Washambuliaji kama wale rafiki yangu anataka kuua wazee rafiki yangu kama mtu ana pressure.
Mwanengo eh?
Fukuza huyu. Atakutaka kudhalilisha. Unaona sasa hivi sasa baada ukawa unashangilia magoli unakuja kwa bouncer kwa wachezaji watapigana tu. Manengo hastahili na sio yule Manengo tu. Yaani chekeche inabidi lipite mwaka huu tuchukue ubingwa. Tuchukue ubingwa. Sasa nipiga basi salamanda. Nitaingia pale fulani. Tunahitaji kupiga lungu.
Kama ni kuchinjwa mtu achinjwe.
Tunapiga tu lungu, unachinja nyani na suna kuchinja. Unapiga lungu unaangalia sehemu nyingine. Anazungumza upande mwingine huko hayaoni. Sasa yule hakuna ajitutumua kuliko huyu. Huyu ndo anajitutumua sasa huyu. Kwa sababu hata Shabana anachofanya hakuna.
Kwamba Mwanengo
Utaona aibu kuvunja mikataba ya walimu ambao wanaitumikia timu wakati haipati matokeo mazuri. Ni ngumu sana kuwa mkubwa.
kule pale mnamzungumzia wengi kwamba ni kocha ambaye astahili sasa hivi kuifundisha Young Africa. Lakini mbona mnatengeneza nafasi nyingi ambazo wachezaji wanakosa wenyewe?
Kocha chungulia na mbona kocha viungo simuelewi? Haya, wengine pata majeruhi sawa. Ah, kina Max wamekutana nini? Mbona nao sasa wamekuwa kama anakoroga tope la kujengea nyumba ile kwenye shida.
Wakati naingia ile kona goli, wakati ulikuwa wapi kwa?
Nimetoka nje naambia mtu mmoja mmoja anasema sio kweli. Bwana mimi sio binamu wako, mimi mdogo wako. Akamwambia chungulia kwenye TV huko.
Bila shaka Young Africa na wameanzia pale pale alipoishia mechi ya juzi. Makawila akafurahi sana baada ya kuona kwamba Simba nao wametoa sare. Yanga akamwambia tunakuletea sare nyingine alafu tunataka ujitetee, jitetee sasa kwamba mmetoa sare mara ya kwanza ukazungumza. Simba alipotoa sare ukasema nyie ubingwa kama unawatafuta kifo na binadamu, yani nyie hamutaki ubingwa, ubingwa unawataka nyie. Jana hiyo dakika za jioni, jioni kabisa.
Yaani ukichukua maneno yangu ya juzi ni kama mtu aliyeota amekumbatia begi la fedha usingizini. Alafu asubuhi unaamka huna hela chai.
Kulikuwa na vibe.
Sasa ndugu yangu na vibe lenyewe si ndio lina nini kama lishaingia nini kizani.
Wamekata. Vijana wa
Mazoea hujenga tabia. Kadri tunavyoendelea kuona kupata sare ni kawaida, maana yake inakuwa kama tabia.
Kwa sasa hivi kupata sare tabia yenu sasa hivi.
Sasa ni ngapi ndugu yangu? Unasema nini?
Yaani Makawila jana mechi imeisha mpaka nikakuonea huruma.
Kabisa Jagamba nilikuwa na hali ngumu na nafikiri sio mimi tu, umeona jana mazingira yalikuwa magumu pale mpaka rais mwenyewe kageuka bodyguard, kageuka bouncer. Sasa sehemu kama hizo mimi nitakuwaje? Yaani mwenyewe anaenda kumzuia mtu uwanjani.
Kama bodyguard.
Maana yake ushaona mazingira kama hayo, kuna ngoma ngumu kwenye timu bora, kwenye timu iliyo vizuri, timu ina perform vizuri, huwezi kukutana yale mambo. Yale mambo maana yake ule ni ujumbe au sema yani mfumo wa Yanga tulionao sasa hivi kulingana na tunachokipata, maana yake inatengeneza kama sasa ile, yani kama vile ugonjwa umetoka ndani umeanza sasa kuonekana nje. Yani kama vile vipele vya infection. Ukishaona mpaka rais anashuka jukwani ambaye alikuwa anakaa anashangilia goli 4-5, anashuka chini kwenda kwa wachezaji, temper zimezidi. Maana yake sasa kuna infection imeanza kuonekana nje.
Infection iko nje.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa kufanya vibaya Chagamba. Tuna mwendelezo wa kufanya vibaya. Yani kama tunataka kuwa mabingwa lazima tubadilishe hiki ambacho tunakipata uwanjani sasa hivi. Lakini ukisema bana bado tunaongoza ligi, bado tunaongoza ligi, lakini wakati tunaendelea kupata matokeo ambayo yanazidi kukurudisha chini kuliko pale kutokana na pale ulikokuwa, sio kitu kizuri. Tunapaswa kubadilisha, na kazi tulionao ni ngumu Chagamba. Hatuna sehemu ya kusubiri, manake baada ya mchezo wa Mtibwa unapangiwa mchezo mwingine ndio kacheze.
Ngoja, uje Makawila leo unajieleza sana leo.
Sasa unafanyaje?
Makawila mimi nataka nikuulize. Ile chuma ya kijana wakati naingia ile kona goli, wakati ulikuwa wapi kwa?
Nimetoka nje naambia mtu mmoja mmoja anasema sio kweli. Bwana mimi sio binamu wako, mimi mdogo wako. Akamwambia chungulia kwenye TV huko. Sasa na mimi nakwambia wewe nitafasa. Nenda kwenye TV kaone.
Unaambia moja moja hataki.
Bwana mtoto kapiga ile kona rafiki yangu kama shida kichua rafiki yangu. Kainyonga hapo kutoka upande wa kulia goli la Yanga. Kaiweka kule kule rafiki yangu.
Sema sasa unajua ile kijana kuna namna niona kama anajipa maua mwenyewe kwamba huyu nilimuona Diarra sio amekaa wapi nikapiga yeye.
Sasa ile tayari. Ile tayari.
Kwa sababu tu imekubali.
Wewe saizi ukishika mkono la Samia hapo unasemaje? Upeana naye mkono saizi. Mtu aliyekuwa mkono kwenye bega kata kudondoka masiala. Ndio ile kwa yule mtoto muda ule unafunga Yanga Afrika saa zile. Dakika ya 94, 93 na sekunde kama 30 unaweka kamba kwa dakika 94 unasemaje? Alafu zimeongezwa dakika 4. Na kilichouma zaidi ile mechi ya jana, ile tukio la dakika 94 na sekunde kama 36 37 kwa 40 la Emmanuel Manengo. Ile ndio ilikuwa kama kumchojoa mtu nguo katikati ya harusi. Washambuliaji kama wale rafiki yangu anataka kuua wazee rafiki yangu kama mtu ana pressure.
Mwanengo eh?
Mtu kagadi maleka kwa chini, refa katoa advantage yeye na goli, maana sio na nyanda. Kipa tayari kishaenda malikiti, anasubiri mpira weke wapi? Kenda kuweka njiwa rafiki yangu. Kila siku nakwambiaga Chagamba.
Njiwa si ndani bado ya boksi. Njiwa inakuwa bado ndani ya boksi.
Njiwa ndani ya boksi vipi?
Anakutagia njiwa. Si ndani ya boksi bado. Yaani ndani ya goli.
Kaeka njiwa sio anakutagia.
Nini?
Njiwa hata ukipewa size wewe mita 1 mpige kutani afiki. Anapaa tu. Ndio ile. Weka kamba na kwenda sasa hilo nasemaje? Ukitafuta sababu nyingine ndio unakuwa kama unazidi kuongezeka hasira. Ndio maana mimi napenda kuzungumza vitu ambavyo vinaonekana kwenye timu yangu vimekuwa havikwenda vizuri kuliko matukio fulani ambayo waamuzi wanakuwa wanakosea kufanya maamuzi. Nafasi tulizopata jana Chagamba ni nyingi mno, tumeshindwa kuconvert kwa mabao. Kwa hiyo ukichukua matukio machache ambayo yanaonekana waamuzi wameshindwa kutekeleza sheria vizuri, yanakuwa machache kuliko wale ambayo wachezaji wetu wangekuwa wanaweza kuconvert zile nafasi kwa mabao. Sasa nafasi kama leo Maneno Manengo, ukiacha kuizungumza kwa Manengo amefanya tukio la kutuathiri zaidi, ukaenda kuchukua matukio ambayo yalitokea dakika 35. Kwa sababu mpaka muda ule dakika 94 tulikuwa tunaweza kupata bao la kutufanya tupate alama tatu. Mchezaji wetu amekosa kutumia nafasi vizuri kama vile ambavyo tulifanya kwenye nafasi kadhaa za nyuma, basi tumetoka na alama moja. Yaani hakuna kitu kingine cha kuzungumza zaidi kwa wachezaji wetu, wanatakiwa wawe makini, wamepewa nafasi, washambuliaji viongozi hawapo, ina maana wao wanatakiwa waonyeshe kitu fulani cha kumconvince mwalimu, hata kama wale wengine watarudi, wao wanapata dakika 30. Lakini hiki wanachokifanya kina Mwanengo, maana yake wakirudi kina Depo na Dube ndo tayari tena wewe uone tena wakicheza. Mchango wao umekuwa mdogo sana kwenye timu, wachezaji ambao anajitoa mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajitoa kwamba mimi sistahili kucheza nafasi hii, kwa sababu wakati huu hayupo, umepewa nafasi umeshindwa kutumia. Na ingewezekana labda unasema unacheza kwenye mazingira magumu ambayo chances hazipatikani kweli, lakini chances za wazi zinapatikana, unashindwa kuziconvert kwa mabao. Je, unamshawishi vipi mwalimu sasa baada ya wale washambuliaji viongozi kurudi kukupa nafasi hata kwenye mashindano ya CRDB Federation? Kwa hiyo ni mazingira magumu sana, timu yetu ina mazingira magumu, na kama watu hawatafikiria zaidi kusema ukweli utakaosaidia timu, wakiendelea kupiga piga hizi kelele za uchawa za wao kubeba taswira kwamba Yanga tunapata matokeo kwa sababu tunaonewa, sio kwa sababu tunacheza vibaya. Tutachukua muda mrefu sana kutengeneza hiki tulicho nacho.
Makawila, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Jana nimeona baadhi ya mashabiki wenzako wamemkumbuka kocha Miloud Hamdi, lakini kuna ambao wamemkumbuka kocha kwa fitness, mwalimu wa fitness yule. Lakini wapo ambao walimkumbuka mpaka Gamondi. Wewe ni upi ambaye kati ya wale umemkumbuka zaidi?
Kwanza mimi ukizungumzia walimu Chagamba, hao wanakumbuka walimu saizi wanapita kwenye daraja ambalo mimi nilishalijenga zamani sana. Yaani mimi nilishamaliza toka wakati wa Romain Folz, mimi mwalimu nilikuwa namuimba ulikuwa unamjua. Mimi sikumwimba Miloud, sikumwimba nani, sema kwa sababu Miguel Gamondi yuko Tanzania na yuko Singida pale.
Gamondi.
Viongozi wanaweza wakaangalia kitu cha kufanya kama kuna uwezekano kumpata. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye jambo la kuzungumzia walimu na wa fitness, sio madokta, mimi nilishamaliza. Mimi sasa hivi nitazungumza kile ambacho kinaonekana uwanjani kinafanyika, akileti matokeo chanya. Si ndio? Sasa hawa wanazungumza waamuzi leo, mimi nilishazungumza mambo karibu miezi mingapi wakati timu bado hata hajapata matokeo makubwa. Tuko Champions League. Namzungumzia mwalimu tulionaye. Sasa leo nazungumza tena mwalimu wakati jahazi inaonekana tena limeanza kuingiza maji. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati wao wa kuzungumza hisia. Mimi wakati wangu wa kutoa maoni ulishapita Chagamba. Nishasema mwalimu huyu tunaweza tukenda naye kama tunaona nafasi ya kumpata mwalimu mwingine ni ngumu, lakini kama kuna kitu kinaweza kufanyika basi viongozi wao ndio watakaoamua nini kifanyike katika wakati gani. Mimi nafikiri Chagamba, yani ukitaka kuwa mkubwa kwa jinsi ninavyoliona soka la Afrika, yani timu yote inahitaji kuwa mkubwa, inatakiwa ni timu ambayo pia hiyo inaongoza kuvunja vunja mikataba ya walimu. Yani kama utaona aibu kuvunja mikataba ya walimu ambao wanaitumikia timu wakati haipati matokeo mazuri, ni ngumu sana kuwa mkubwa. Wewe angalia timu zote ambazo zinataka ukubwa kwenye soka la Afrika, jinsi wanafanya maamuzi magumu kupitia walimu wao. Unaweza kukuta mtu anaongoza ligi, ametoa Champions League, anafagia kocha.
Angalii kwamba huku bado mimi
Huku bado nafanya vizuri. Wewe angalia Egypt kule watu wanaofanya balaa sasa hivi.
Unakalishwa pembeni watu.
Kuna ambaye tupishe kwa sababu sisi demand yetu ilikuwa ni Champions League, hatukuleta wewe kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu. Ligi kuu tuna walimu wengi wa madaraja ya kawaida ambao wangeweza kuitumikia timu yetu. Kwa hiyo tuache. Sasa ukimwangalia mwalimu wetu kwenye mwenendo wa Champions League na kile ambacho tumekipata, unaweza kupata majibu kwamba ni mwalimu wa daraja gani. Kwa hiyo nafikiri watu wanaweza wakazungumza rekodi zake za huko alikotoka, lakini mimi siamini kama rekodi za mchezaji au za mwalimu au za kiongozi Zinaweza kuhama.
Zinaweza kuhama.
Mimi naamini kila sehemu anaokuja anahitaji kufungua kitabu kingine na kuweka kalamu kuanza kuandika rekodi nyingine. Kwa hiyo ukiwa na rekodi mbovu, rekodi yako ya kufanya vizuri kwenye sehemu uliotoka haitaweza kukusaidia. Hakuna mwanafunzi anayepasi form 5 kwa rekodi ya matokeo ya form 4. Ukija form 5 kuna masomo mengine, unakutana na mitihani mingine. Kwa hiyo kila sehemu panahitaji uende ukafaulu mtihani ili kuonesha uwezo wako wewe wa kufanya kitu fulani kwenye taasisi. Kwa hiyo inawezekana kocha tuliye naye alishafanya mambo makubwa sana alikotoka. Lakini tunazungumza hapa kama Jose Mourinho alifurushwa Real Madrid wakati ashafanya vizuri kwenye timu nyingi sana Ulaya.
Hoja ya msingi ni nini? Hoja ya msingi ni kwamba timu unayoitumikia sasa una deliver nini kwenye mafanikio ambayo unapata. Kwa hiyo ukimwangalia kocha wetu tulionaye, ukileta rekodi za matokeo aliyopata kwenye ligi kuu na Champions League, ni matokeo ya kuumiza sana ambayo hayawezi kustaajabisha au mtu kushangaa kama leo kutatolewa taarifa kwa umma na Yanga Afrika.
Lakini Makawila, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Ya, niulize.
Kocha wako yule pale mnamzungumzia wengi kwamba ni kocha ambaye astahili sasa hivi kuifundisha Young Africa. Lakini mbona mnatengeneza nafasi nyingi ambazo wachezaji wanakosa wenyewe?
Kwenye mechi chache sana, maana nafasi unazungumza Chagamba, unazungumza kwenye mchezo wa jana, lakini rudi nyuma kwenye michezo mitatu ambayo tumecheza, ambayo kidogo inaonekana wapinzani nao walikuwa wanapambana kusaka matokeo. Unaona ni nafasi ngapi tumetengeneza? Juzi tumezungumza Chagamba, nimekwambia ukihesabu of course, yani unaangalia Mtibwa ni daraja ambalo halifanani na timu zile tatu ambazo tulicheza nazo kabla ya Mtibwa.
Ilikuwa haipo on target.
Of course, kwa hiyo unaona Mtibwa ni timu ambayo ilikuwa haipushi sana kwenda kushambulia. Ilikuwa yenyewe sana ilijiwekeza kwenye kuzuia, na ndio maana unaona tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana ambazo tumeshindwa tu kuzitumia. Kwa hiyo leo umecheza na Mtibwa huyu umetengeneza nafasi kuzitumia. Je, kesho ukipata timu nyingine kama TRA ama Azam
Bana kwa pagumu zaidi.
pata kwa pagumu zaidi, tutarudi tena kule kule kwenye kuzungumza kila kitu, kila siku tunaongelea kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunahitaji kuwa wakubwa, hatuhitaji kuangalia kwa uso wa nyani. Tunahitaji kupiga lungu.
Kama ni kuchinjwa mtu achinjwe.
Tunapiga tu lungu, unachinja nyani na sio kuchinja. Unapiga lungu na angalia sehemu nyingine. Hakuna jinsi, si unataka uwe mkubwa. Na hii ndio asili ya soka letu Chagamba. Of course yes, kila siku vunja mikataba ya wachezaji, kila siku uende ukavunja mikataba ya walimu kama unataka ukubwa. Yes, mpaka upate mwalimu ambaye unaona ana deliver kitu cha kukupeleka kwenye mwanga. Lakini nikiangalia benchi la ufundi la Yanga, nikirudi kwa yule kocha wa viungo na madaktari wao, wananipa mashaka kidogo. Sio kama sio walimu au sio kama sio madaktari, lakini wanaonekana kama hawatoshi.
Kuifundisha Young Africa.
Yaani kufanya kazi ya Yanga Afrika wanaonekana mchango wao ni mdogo sana kuliko kile ambacho tunakihitaji sisi. Mwalimu wa viungo unaona ni shida tupu, wachezaji kama anavyokuambia Chagamba. Yaani kama vile na kama kina Kalimandonga sasa hivi wamekuwa ni ngoma ngumu.
Nimeona wengine wanakusupport sasa hivi wanasema kwamba yule kocha sio fitness, yule ni wa gym.
Mimi ndio maana nakwambia natengenezaga madaraja Chagamba. Kwa sababu unajua nikilala usiku na baada ya kumaliza ibada zile unajua za kitandani na ya Yanga Afrika. Yaani nikimaliza tu ibada naanza kwa Yanga Afrika. Kuna kitu nachungulia na mbona kocha viungo simuelewi? Haya, wengine pata majeruhi sawa. Kina Max wamekutana nini? Mbona nao sasa wamekuwa kama anakoroga tope la kujengea nyumba ile kwenye shimo.
Wanakuwaje wanaokoroga tope la kujengea nyumba?
Sasa unataka unatumia nguvu tu. Mbona inakuwa nguvu, ndio maana na mixer anajizungusha yenyewe na inachanganya. Nguvu tu. Sasa kuchanganya zege kuna kutoka akili.
Makawila, juzi ulizungumza kwamba na unaona kama ubingwa unakutafuteni hivi.
Kocha viungo aondoke na tale kocha kule hata akiondoka kuna story yote. Ubingwa anatufuataje sasa hizi? Kumbe ilikuwa ni ndoto ile, kama mtu unahisi unaota na unapumua kwenye kaburi.
Leo anaweza kazali.
Ila hii sasa ndio zile nyakati za few moment later ndo zinaanza sasa hizi. Kama wachezaji wameanza kuonyesha ishara ya matusi hapa, walikuwa wanafanya vitu vizuri sana kwenye timu. Maana yake hapo nimekwambia Chagamba, hii ni infection sasa imeanza kutoka ndani. Kwa hiyo ule wakati mimi nazungumza ulikuwa ni wakati ambao ili uone tatizo la Yanga lazima utumie vipimo.
Inakuja nje
Kutumia akili ya kawaida huwezi kuona. Kwa sasa hivi wataanza kuona matatizo ambayo mimi nilikuwa nazungumza mapema bila hata vipimo.
bila hata vipimo.
Bila vipimo. Yaani hakuna timu yote duniani inafanya vibaya alafu mwalimu akawa anakula baga.
Ila Simba wamefurahi jana. Ila hawajafurahi sana.
Lazima afurahi. Mimi najua lazima afurahi.
Ila sio sana.
Na hawezi kufurahi sana kwa sababu wana Simba wenyewe wanajua standard ya timu yao, unajua.
Walichokifanya
Wanaijua kabisa, sio kama hawajui. Wanajua standard ya timu yao. Kwa hiyo lazima waweke akiba maneno.
kwamba na leo jioni kwanza.
Maana wanamsikiliza Thierry Ndayiragije leo. Asiye naye akatia sherehe mchanga pale Isamuhyo.
Anafanyaje? Meja.
Kwa hiyo wana haki ya kusubiria. Na kama tutaendelea kupata matokeo ya Chagamba, vyovyote tutakavyokuwa, kama tutaendelea kupata matokeo tunapata, Simba atakuwa bingwa tu.
Simba atakuwa bingwa kama mtaendelea kupata
Kwa hivi. Maana huu mchezo ngapi hatujapata alama tatu?
watatu mfululizo.
Tumescore goli ngapi kwenye michezo mitatu?
Moja.
Yanga ukitoa kwenye mzunguko wa 10 tulikuwa tunazalisha magoli. Yaani tulikuwa tunatakwimu magoli goli moja sio na pointi ngapi hizi? Kila mchezo sasa hivi.
Yaani wanasema kidogo mbili yani. Magoli mawili kila mchezo.
Sasa hivi. Sasa hivi pumzi imekata huyu.
Kidogo moja.
Anakalili wachezaji, anakalili mfumo. Pumzi shakata huyu, hamna kitu mle. Tuendelee naye tu kwa sababu ya viongozi kuendelea kukata mafuvu. Kwa viongozi wa Afrika sana kaida kukaza mafuvu mpaka siku afanye maamuzi. Yaani mpaka siku Elsa atoke jasho kwenye basi ndio afanye maamuzi. Fukuza huyu. Atakutaka kudhalilisha. Unaona sasa hivi sasa baada ukawa unashangilia magoli unakuja kwa bouncer kwa wachezaji watapigana tu. Kwa sababu Diarra kila kiangalia kila mpira anaopiga kule mbele. Kama anaongeza maji, kama anaongeza visado vya maji kwenye bahari. Mpira ukai, anaambia uko mbele vipi? Mbona kila mpira ukija ukai sasa unafanyaje?
Yaani kama mbona analeta mali azikai huko.
Haikai, hata ile goli Diarra kwa Mangala amefungwa ashatoka mchezoni.
Yaani haoni anaona timu inakuaje, yani mpaka lini sasa tunacheza hivi? So basi unajua madaraja makubwa kama wale wenyewe wanahitaji kidogo kuona timu inacheza, hata kama siku nakosa matokeo lakini unaona timu. Sasa Diarra kila anavyoangalia mbona kila siku kama tunazidi kudidimia force. Mchezo wa jana ni moja kati ya michezo ambayo tumecheza vibaya, isipokuwa ni aina mpinzani tulikutana naye tu. Wewe hujaangalia vizuri ile mechi ya Gamba.
Kucheza vibaya kati mmetengeneza nafasi.
Na ndio maana nakwambia wewe unazungumzia kwa sababu ya mpinzani tulikutana naye. Lakini kama aina ile tuliocheza jana, mchukue TRA tu mweke pale. Bishana naye uone shughuli. Wewe pale jana huwezi kuona kwa sababu aina mpinzani tulikuwa tunacheza naye ni mpinzani ambaye muda mwingi sana alikuwa kakawani. Lakini bado hata mashambulizi tunatengeneza, nafasi zenyewe zimetokea nyingine kama bubara.
Imewekwa.
Ndio inakuja mguu tumemgonga imetoka nje. Yaani sio nafasi ya mtu anachukua mali na dribble na kanjani tunaondoka.
Alafu anachagua engo ya kupiga goli.
Utachagua engo mpira anakuja nyuma kisigino huko.
Sema kama Pacome anakabika sasa hivi.
Kwa mfumo huu hata mimi naandika Pacome na kabi. Sasa mfumo wa kocha huyu. Watu wasiwekeze nguvu sana kwenye kuzungumzia matatizo ya waamuzi. Haya kwenye nchi hajaanza jana wala leo wala kesho kutwa.
Ni ya kurithi.
Ni ya kurithi, yani haya ni ya miaka na miaka kwenye nchi. Mimi sijawahi kuona eti msimu umekwisha wakapongezwa waamuzi. Akipongezwa mmoja na bahati. Alitoka yule refa mmoja, anaitwa nani yule? Huyu refa wetu huyu ambaye Arajiga.
Arajiga.
He, ule msimu alopongezwa kama kapewa laana unaambiwa. Toka alipopongezwa Arajiga, sijui kuna msimu gani mwingine akacheza vizuri. Sijui na yeye alikuwa hajaanza ujenzi. Yaani kwa sababu ukimpa mechi mpaka unashangaa wala imekuwaje huyu mtu.
Sema ila Mwanengo, mbona ni Mwanengo?
Alipiga acrobatic moja nusu avunjike mgongo. Uwezo wako mdogo Mwanengo, utakuja kuumia. Sasa kama kila chance unakosa unafunga acrobatic. Wewe unataka kufunga mabao kina Mahela wakati mabao kina Nkane na kushinda bwana. Watu poteza ushindi bwana, kosa alama tatu bwana. Sisi siku inakuja inaingia mchanga bwana.
Yaani wewe wewe
Kila watu fukuza toa ili si wachezaji kama hao bwana.
Manengo.
Wanatupa hasira, bora tu atuka tuko nao kuliko kuwa nao wanatumiza. Tumeumiza Chagamba jana sisi.
Na mmeumizwa maana
Mtu kamgadi mali, yule Max mpaka kubali kupigwa bunda, haya Mwanengo na wewe na Nyanda.
Weka hiyo watu mkoani wafanye yao.
Hata washambuliaji kama wale sisi hata mnywele unapata. Wewe kama Mwanengo hata kwenye timu yetu ya Mask mtano unapata.
Nyera FC.
Aburuma kosi nafasi ile. Nafasi ile 6 Domenda kosi nafasi ile umwekee Max Kemp hapo.
Wa Mask.
Goli akosi nafasi ile, magoli. Anaweka kamba vizuri tu. Sasa Mwanengo ndo nini sasa? Ndo daraja la Afrika. Haya leo kesho ndo pakacha Rube na Dep majeruhi unakwenda kucheza na National Al jana umeingia robo finali. Mshambuliaji Mwanengo unasemaje? Si kama adhabu ya Mungu akunywisha sumu mwenyewe hiyo.
Yeah?
Unakufa haramu, unanywisha sumu mwenyewe.
Unanywisha sumu
Mwenyewe ni unakasirika na ndio ile. Yule Mwanengo hastahili na sio yule Mwanengo tu. Yaani chekeche inabidi lipite mwaka huu tuchukue ubingwa. Tuchukue ubingwa. Sasa nipiga basi salamanda. Nitaingia pale password yangu mpaka password mimi nitavunja hata ule mlango. Nende nikaonane na Karibu Said Mohamed na
Watano ambao unajua kabisa kwamba hawa hawastahili hata kuvaa jezi kijani na njano.
wa kwanza Mwanengo, Emmanuel Mwanengo wa kwanza anasubiri nini sasa? Kina Shwaboy kama hatuwatumii tuache vile vile, wanataka angalie sehemu nyingine ya kucheza. Sasa hatuwatumii Chagamba, kina Faidi Musa aende, waachie waende wakacheze. Kwa sababu hata wachezaji wanaocheza madaraja yao ni madogo kuliko wale kwa nje. Kwa hiyo nao apate njia aende akacheze. Sio tunarundika wachezaji afu hatuwatumii. Wapo wengi, yani ukianza anaweza kuanalyze hapa, tafika hata asubuhi. Wengi tu.
Sasa ndio timu yote itakuwa
Akina Kouma wote wale wanaondoa wale.
Hivi Kouma.
Sasa tunaona Chagamba sasa mchezaji wa kimataifa anashinda kupata nafasi kwenye sehemu ya key player karibu 7 kwenye timu hapo. Bado uanze. Unasemaje? Sio hata yule Asinki kidogo anapambana pambana.
Hii inaingia kichwani.
Mwangalia hata yule Asinki kidogo Asinki anapambana pambana.
Wachezaji Hawapo.
7 hawapo.
Wewe bado hupati nafasi.
Wewe mchezaji wa kigeni bado upate nafasi. Hapo tunakulipia dola 3,000 bado wahamiaji waje kupata kibali. Chinja wote wale. Wewe Said unahitaji ushauri wangu kwenye usajili huu unakuja. Vipaji viko vingi sana Afrika.
Yaani Yesi achukue ushauri wako wewe.
Anahitaji kuchukua sasa, hiyo ni maamuzi yake. Ushauri anahitaji.
Yaani wewe unahisi Yesi anahitaji ushauri wako.
Nakwambiaje? Anahitaji. Wewe Chagamba nione mimi kama nazungumza hapa kwa sababu nimesimama hapa kwenye geti la kushusha hili. Watu wanakaa kwenye maofisi wanazungumza. Mimi Chagamba ujue Yanga sizungumzi kwa ajili ya kupata hela ujue. Usichanganye na wale ambao wanazungumza kwa ajili ya pochi. Mimi nazungumza Yanga kwa ajili ya mahaba ya timu yangu, nahitaji kuna kitu kufanyike. Mimi kila siku natamani Yanga iwe kama Real Madrid ujue. Sasa inakuwaje bila kutoa ushauri? Tukiwa tunaangalia kila mtu unapataje viuzi, hii timu itaenda.
Mwanengo kama Jude Bellingham.
Hamna kitu, akaniumiza jana sana. Eh bana, yule Mwanengo jana hakuna mchezaji wa Yanga alioniumiza msimu. Bora hata yule atuonyesha kidole kuliko Mwanengo. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi nimebeba picha yule Diarra kwa ni kawaida, yani kwa situation iliyokuwepo jana, yani ukiangalia mazingira, lazima hasira zinakuwepo, lakini yule Mwanengo. Washambuliaji kama wale hataki kuwepo kwenye timu hizi kabisa. Hutaki kusajili kabisa wale. Yaani ile ni riski, yani unampa riski kabisa ile kama mtu kama mwana msoma nini msema Mzalamu kwa Mwarabu.
Lakini mbona kabla ya kukosa ile nafasi amecheza vizuri tu.
Kacheza vizuri kafanya nini sasa?
Ile assist ya goli
Si ndio wale anazungumza, kuna kiongozi anazungumza upande mwingine huko hayaoni. Sasa yule hakuna ajitutumua kuliko huyu. Huyu ndo anajitutumua sasa huyu. Kwa sababu hata Shabana anachofanya hakuna, yaani tutumua tu pale. Mtu apimwe kwa na nguvu kwenye boksi, anapimwa kwa kufanya nafasi kwa goli.
Kwa maana yake unamaanisha kwamba yani Mwanengo anajitutumua
Kama anatafuta cha kujitutumua tungeanza na huyu.
Ukitaka kutibu maradhi ya mwanao kwa kuzimaliza kesi zinazotoka kwenye nyumba nyingine, imalize siku mwanao kafanya makosa. Usitumie makosa mtoto wa jirani, watu watasema wewe unasema kwa sababu leo hajafanya mwanao. Na ndio maana mimi niliposti kile kipande cha mtoto, wewe ulienda ukauliona bali niposti mtoto. Ili kumaliza hili lazima tuanze kumkumbusha afisa habari wetu wakati anazungumzia timu nyingine.
Ukasema
Ahmed Ally kuna mashabiki wa Simba, sasa wao ndio wataamua kama akiona Ahmed Ally anakwenda anafanya kitu sicho, wao watasema. Lakini Chagamba, hakuna kazi ngumu kama vijana wa Kitanzania kutoka Mtibwa Sugar B mpaka anakuja kucheza Simba na Yanga. Wakati nyinyi mnapata riski, mnaendesha magari mazuri, waoneeni huruma na hawa vijana wanaojitafuta kwenye miaka zaidi ya 6 wanacheza kutafuta platform. Leo mtu kaja anapata pesa, unaanza kuzungumza maneno fulani kama vile sio Mtanzania mwenzio, kama sio ndugu yako. Zungumzeni maneno yao kwa kina Ateba, zungumzeni maneno yao. Mwezi kunisikia akizungumza Ateba wala Kibisa wala huwezi kunisikia. Lakini mwezi kunisikia namzungumzia yani kijana wa Kitanzania kwenye kumkebei. Of course akawa anacheza kwenye timu anakosa mabao, nitasema mshambuliaji huyu daraja lake ni la kawaida. Lakini kumkebei kwamba namna gani namna gani, no Chagamba. Wale ile ni kazi yao. Kwa mfano kama Mwanengo anaweza kutoka Yanga akaenda kucheza kwenye timu zenye madaraja ya kawaida akacheza, lakini demand ya Yanga ni kubwa mno sasa hivi. Tunahitaji kuendelea kuchukua ubingwa. Sasa kama tunataka kuchukua ubingwa, tunahitaji kuwa na washambuliaji, ukiacha wale wawili au watatu, wawili hata watatu naye of course mimi msimu huu nafikiri sababu majeraha Mzize alianza muda mrefu, majeraha Mzize alianza muda mrefu, na ndio maana unakuta silalamiki usajili, nalalamikia huyu Mwanengo anachokideliver uwanjani, kwa sababu yeye sasa hivi alitakiwa kuonyesha kitu fulani cha kumfanya kocha at least hata akirudi anaingia yeye au anaingia Mzize. Sasa kwa hiyo anavyocheza
ni kama mind Kibabage alivyozungumziwa na msemaji wako.
Mimi mchezaji wote wa Kitanzania wazungumzwa na mashabiki, sio viongozi hawa. Hawa viongozi sauti zao zinafika mbali sana Chagamba. Mbali sana.
Ndio.
Mbali sana, mbali sana. Hivi Ashumu leo akitokea Engineer Hersi anamzungumzia vibaya mchezaji wa Simba, au akitokea mtu kama Magoli anamzungumzia vibaya mchezaji wa Yanga. Tutoka kwa kina cha Sambi, mimi nilipiga kelele sana Chagamba. Sikupiga kelele tu kwa sababu hata kama angezungumza mchezaji wa Azam, hata mchezaji wa Coast, sio? Hawa vijana wanafanya kazi kubwa sana Chagamba. Wewe unajua kuna maelfu ya wachezaji wangapi wanatamani kucheza Kupata platform kucheza Simba na Yanga wanasemaje?
Wengi, wengi, wengi. Ni kitu kikubwa.
Kwa sababu hii ya mchezaji kuperform, kuto kuperform huko akaenda ukacheza. Israel Mwenda alikuwa anapata nafasi Simba.
Alikuwa hapata.
Yanga Leo Simba Ahmed Ally haja kusema Mwenda anajitutumua, tutasema anazungumzia maoni au anazungumzia kama kukasirika.
anapata.
Maana yake unaonekana kama unakasirika. Kina Mwenda alitoka Simba amekuja Yanga ameperform. Mpaka ubingwa tumechukua naye. Na tukampongeza sana, tukasema Simba pale waliacha mali.
Wameacha
Na wenyewe Simba akakubali kwamba ile kweli mali. Sababu ukiangalia fullback wao Mali Kapombe alihitaji usaidizi wa Mwenda kwenye ule msimu.
Kweli.
Ukija kwa kina Sandirunga wamecheza Yanga, lakini kwa mazingira ya wachezaji waliokuwa Yanga atiula kupata nafasi vizuri. Akaja Simba akaja HD. Simba anakwenda robo, mchango wa Dilunga upo. Hata huyu Kibabage alicheza Yanga, ukiangalia nafasi yake alikuwa anapata nafasi, alikuwa anapata Yanga tofauti na anapata Simba. Kwa hiyo tupongeze kwanza kijana kufanya vibaya kwenye timu A kubwa ukaja kwenye timu B kubwa akafanya vizuri, ni jambo la kumpongeza na la kumtakia kila la heri, sio la kumzungumzia mambo kama yale. Yaani unavyozungumza kauli kama zile watu wanakuelewa. Unajua kuna mashabiki wengine wao beba hizi kauli za wasemaji kama kilivyo. Haya, lakini kwa Nickson Kibabage, huyu ni mchezaji ambaye kwanza bado mdogo, amepambana sana kwa umri wake kucheza Simba na Yanga sio kitu kidogo, amejitahidi. Tuache hizi mambo. Kama nyinyi mnakaa mnaendesha mahali ya unamwandalia timu mwenzako na yeye ambaye anatafuta riziki kama yeye anakuwa. Kwa upande wangu mimi naona it makes sense. Kama kuna shabiki mwingine wa Yanga wa Simba anaona Ahmed Ally kumzungumzia vibaya kijana wa Kitanzania, mimi watania hao wageni, lakini hao tunategemea hata kwenye timu ya taifa Chagamba ni wachezaji wetu, akiwa Simba akiwa Yanga ni wachezaji wetu. Twende na sera wa Spain. Wanamtukana Sergio Ramos kwa Real Madrid. Wanamsema Sergio Ramos alikuwa anacheza naye Real Madrid, anacheza na Barcelona, lakini Sergio Ramos sio huyo. Ikicheza Real Madrid na Manchester United wanaambia kwa Sergio Ramos.
Kwao.
Kwa sababu anaamini Sergio Ramos kuna siku atakuja kutumikia timu ya taifa ya Spain. Na ndo anavaa fanye nafanye, lakini kitambaa cha Spain atavaa kutoka kwa sasa anavaa yeye. Kwa na sisi tuwe tuna tabia za kuwalinda vijana wetu wa Tanzania.
Umekasirika au tunaanza na JB wa Jumbi?
Mimi wala sijakasirika, natoaga tu maoni yangu na kila mtu pia ana haki ya kuwa na mtazamo wake. Mimi maneno yangu sio judgment.
Basi sharti tunaanzia kwa Jumbi Juu.
Yes, JB kutoka Jumbi Juu ya Kilima visiwani Zanzibar. Shout out sana, lakini kocha Mwamba.
Chawi ana rangi.
Nataka malizie sasa.
Ndio.
Lakini King Raja kutoka Dar es Salaam Ilala, tuko pamoja sana. My brother Jerome, lakini Shamed amekuwa ananipiga sana vibonzo. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sana.
Fanya Shamed sasa hivi.
Mwambia subiri saa 3 leo.
Ameamka na Chagamba ukipata pesa usisubiri kufilisika.
Ila kweli.
Subiri jioni mpaka ufike. Hapi karibu.
Usipofika
Saa hizi. Pemba saa 10 ufike sasa hizi. Kwa hiyo tusubiri leo jioni tuangalie kitatokea nini pale Isamuhyo. Dua zetu anaanga zinafahamika kwamba ili tupate nafuu na sikukuu iendelee, sababu leo hata ADP lenyewe leo uone kama ADP.
Ziwekeni wazi bana, dua zetu ziko wapi?
Tunatamani TRA afanye kama kilichokifanya kula au zaidi ya kile.
Wamfunge Simba wapate hata sare ili sikukuu iendelee, kwa sababu kama mnyama anashinda leo, ili pili inakuwa hamna tena.
Inakuwa inapotea zaidi.
Kabisa sana. Lakini Emmanuel Mwanengo, jitathmini. Timu unayocheza ni timu kubwa sana ambayo inahitaji kupata makombe kila kwenye msimu. Hiki unachokideliver sio standard ya Yanga Afrika.
Unaondoka kama nani leo?
Naondoka kama Emmanuel Mwanengo.
Nitakaondoke hivyo.
Atakuwa ameondoka na simanzi sana kwa sababu Yanga ni timu kubwa Chagamba, nafasi kama ile kukosa Huwezi kupata usingizi.
Hujaondoka bado.
Naondoka.
Huwezi kuondoka hivyo bwana. Bwana Makawila ameondoka kama Emmanuel Mwanengo. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.